Kampuni ya Barrick North Mara inayomiliki asilimia 84 ya hisa katika mgodi wa Buzwagi, Bulyanhulu pamoja na North Mara, huku serikali ya Tanzania kupitia Twiga Minerals inayomiliki asilimia 16, jambo ambalo limechangia kuongezeka kwa pato la serikali linalotokana na shughuli za madini, imeendelea katika eneo la Tarime ambapo imefanyika uwekezaji mkubwa wa kilimo ambapo zipo hekari 10 ambazo zinalimwa mazao mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa eneo hilo, ambapo katika kipindi cha nyuma walikuwa wanajihusisha na uvamizi wa migodi. Wananchi hao wanasema kwa sasa wananufaika na uwekezaji huo wa kilimo ambao unawawezesha kulima mazao mbalimbali na kuwapatia kipato.
Mimi ninaitwa Praygod David Mushi, ni mtaalamu wa kilimo na niko Barrick mahusiano na nashughulikia miradi ya kijamii. Hapa shambani tulipotembelea kuna hekari kama 10, na kama nilivyoeleza mwanzo ni kwamba kwenye hizi hekari 10 hiki kijiji kinazungukwa au mgodi unazungukwa na vijiji 11. Kwa hiyo wakulima wote mnaowaona hapa ni wametoka kwenye hivyo vijiji 11. Kwa hiyo lengo hasa likiwa ni kwamba tuwawezeshe waweze kwanza kujifunza habari ya kilimo, kwa sababu habari ya kilimo kwao ni kitu kama kigeni hivi, kwa sababu walikuwa wanajihusisha sana na mambo ya uchimbaji mdogo mdogo wa madini, kuzunguka mgodi wa Barrick na maeneo mengine. Lakini sasa tukaona ni busara, kwa sababu labda leo madini yapo, lakini itafika mahali pia labda Barrick au madini hayatakuwepo, watafanya nini? Kwa hiyo kwa ajili ya sustainability tukaona kwamba tuanze kuwafundisha elimu ya kilimo. Kwa hiyo chakula ni kitu muhimu sana hapo. Kwa hiyo tumelenga hivi ili hawa wakulima wa hapa pia waweze kuuza mazao yao hapo ndani, lakini wakati huo huo tuendelee kuwatafutia masoko ya nje ili hata baadaye kama Barrick au kampuni haitakuwepo, basi wanaweza kuendelea kuuza mazao yao nje ya Barrick. Kwa hiyo kusummarize ni kwamba lengo ni vijana ambao wengi walikuwa intruders au wachimbaji wa madini ambao walikuwa wanazamia zamia migodini. Tukaona kwamba je, tunaweza tukawapa option gani tofauti na ile ya kukimbiza kimbizana na mambo ya madini, na badala yake wakajifunza kilimo kwa ajili ya endelevu ya maisha yao.
Majina naitwa Regina Joseph Seri, ni mkazi wa kijiji cha Matongo. Kwenye shamba hili sisi pamoja na wanakikundi wote kwa ujumla, mategemeo yetu sisi tunategemea kwamba Barrick wataweza kutusaidia ili tuweze kujikwamua kiuchumi na kimaendeleo.
Kwa majina naitwa Marwa Mbusiro Mkeba. Mimi ni mkazi wa kijiji cha Matongo. Nizungumzie kuhusiana na swala la mradi ambao upo kwenye kijiji cha Matongo. Kabla ya hapa, shughuli ambazo tulikuwa tunazihusisha nazo katika jamii hii ni shughuli za utafutaji wa madini. Kwa maana kwamba sisi hapo awali hatukujua kilimo sana. Sisi tulijua utafutaji kwenye masuala mazima ya madini. Lakini baada ya hawa ndugu zetu kuja wazungu, wakachukua maeneo ambayo tulikuwa tunachimba madini. Kwa hiyo tumeanza kujifunza hizi shughuli za kilimo kwa maana ya kwamba tuachane na utafutaji uliokuwa ukiendelea hapo nyuma, kwa maana ya wakati mwingine uvamizi ndani ya mgodi. Lakini vile vile hiyo basi, baada ya kuona hivyo wameangalia namna ya kutusaidia ni namna ya kutufadhili kwa ajili ya kuendesha shughuli zingine tofauti na shughuli za utafutaji wa madini.